Na mwakilishi wa jimbo la Chambani wametoa msaada kwa wanafunzi wa kidato cha nne wanaojiandaa na mitihani yao ya taifa katika skuli tano za jimbo hilo ili waweze kujiandaa na mitihani hiyo kwa amani. Akikabidhi msaada huo wa chakula huko kwa Mtora Ukutini, mbunge wa jimbo la Chambani Mheshimiwa Mohamed Abdrahman Mwinyi amesema viongozi wa jimbo hilo wamedhamiria kuongeza kiwango cha ufaulu kwa wanafunzi ili kuweza kutoa misaada mbalimbali ikiwemo chakula pamoja na vifaa vya kusomea.
Sana. Tunawasaidia wazee wetu ambao wanaambiwa kila siku toe mchango huu, watoto wako kambi, wako kambi. Tunajua hakitoshi, lakini tunaombeni mtupokelee hichi ambacho tumekileta kwenu. Na pili, tunaombeni sana walimu wakuu, wenye viti wa kamati za mashule, tunaombeni mashirikiano hii.
Naye mwakilishi wa jimbo hilo Bi Bahati Khamis Kombo amesema kutolewa kwa msaada huo ni mwendelezo wa kusaidia sekta ya elimu katika jimbo hilo la Chambani ili kuhakikisha sekta ya elimu katika jimbo hilo imezidi kuboreka.
Hili sio la mwanzo, ni mwendelezo, lakini pia tutazidi kuliendeleza zaidi mpaka pale Mwenyezi Mungu na sisi atakapotuondosha katika madaraka haya. Kwa hivyo tunaomba mtupokelee, ingawa ni kidogo, tunajua hakitotosha, lakini tutapunguza. Kwa hiyo naomba mtupokelee ili wale watoto wetu waweze kufanikisha na wazee angalau siku mbili tatu waweze kupumzika ile michango yao. Na nadhani hapa tuliwaita kipindi kilichopita kusema kwamba hii michango mingine basi tunahitaji kama sisi kama ni viongozi tuibebe sisi ili wale wazee waweze kupumzika. Hii ni mojawapo ambayo kwa tumekusudia wale wazee na wao waweze kupumzika.
Kwa upande wake, diwani wa wadi ya Changaweni Mohamed Saidi Ali amewaomba wanafunzi hao kusoma kwa bidii ili kutimiza lengo la utolewaji wa msaada huo.
Tumekuwa tukizungumza kipindi cha nyuma kuboresha mafanikio na matokeo mazuri katika skuli zetu za sekondari pamoja na msingi. Lakini hili tuliona kwamba ni jambo kubwa kukusanya wanafunzi pamoja ambalo linaweza likatusaidia, na tayari awamu iliyopita baada ya kutoa tuliona mafanikio makubwa. Kwa hiyo mafanikio yale tulisema kizuri kinaendelezwa, kibaya kinaachwa. Kwa hiyo tulisema kwa sababu kilitupa faida, tukasema ni vyema tukaendeleza mpango huu. Kwa hiyo huu ni mpango wa kuendeleza awamu ile tuliyotoa.
Akitoa neno la shukurani kwa viongozi hao, mwalimu kutoka skuli Mizingani Yusufu Ismail wamesema licha ya misaada mbalimbali wanayopatiwa na viongozi hao, lakini bado skuli za jimbo hilo zinakabiliwa na changamoto ya uhaba wa walimu, jambo ambalo linachangia kwa kiasi kikubwa kufeli kwa wanafunzi.
Kelele twaomba japo zile sauti zenu tusikie, kama ni kwenye bunge tusikie sauti mbunge wa Chambani katutetea tuko walimu. Baraza la Wawakilishi tusikie mheshimiwa, hatuna walimu. Waheshimiwa nyie, mpaka kufika hapo kuna watu huko walifanya kazi kubwa kuandaa nyinyi. Sasa hii hali tunataka iendelee kwa vizazi vyetu. Ikifika wakati hatuna walimu, misaada itatusaidia, lakini kuna kundi kubwa litatoka, watakuwa hawa ni wazururaji. Hawa watakuja tuletea majanga ndani ya jamii yetu, ndani ya jimbo letu. Tutakuwa tuna watu wengi wa kuharibu, mzigo mkubwa utakuwemo ndani ya jamii. Kwa hiyo kwa kuondoa tatizo hili, tusije tukaona watu wengi wa kuharibu. Mheshimiwa, twakuombeni mtutafutie wafinyanzi, udongo upate ufinyanzi, msingi kumeoza, na mtoto akikosa msingi tena anakwenda kuhangaika tu.
Sio, kwa hiyo tunashukuru sana, tunashukuru sana sana kwa kutupa msaada huu. Utaweza kutupa matokeo mazuri na kutupa uaminifu katika shule zetu. Tuendeleze kutupa msaada huu ili tuongeze ufaulu zaidi katika shule zetu, maana tukiwa na chakula, tukiwa na mahitaji ambayo kwa ni mazuri, tuongeze ufaulu katika shule zetu.
Msaada huo wa vipolo vya mchele 54 na madumu matano ya mafuta ya kupikia umetolewa kwa skuli tano za jimbo la Chambani ambazo ni skuli ya sekondari Chambani, Ukutini, Mizingani, Changaweni na Wambaa. Fatma Suleiman, Jicho Letu TV, TZ Online.
Audio Jungle. Audio Jungle.